Mkali unaendelea dhidi ya watekaji nyara wa Sylvia Constanca, raia wa Italia aliyetekwa nyara Jumanne usiku katika eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi. Zaidi ya saa 24 sasa Constanca angali kupatikana, huku maafisa wakiendelea kuwa na matumaini makubwa watampata akiwa salama. Vitengo vinavyohusisha wanajeshi wa KDF na maafisa wa polisi katika eneo hilo vilipekua chumba alimokuwa akilala Constanca kabla ya kutekwa nyara, katika jaribio la kupata alama za vidole ambazo watekaji nyara huenda waliacha. Constanca mwenye umri wa miaka 23 alitekwa nyara baada ya genge la watu wasiojulikana kuvamia kijiji cha Chakama kwa bunduki aina ya AK47. Majeruhi watano wakiwemo watoto wanne wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya kaunti mjini Malindi. Ijapokuwa hakuna kundi lililokiri kutekeleza uhalifu huo, ni shambulizi ambalo linalofanana na lile la Al-Shabaab la mwaka 2011 ambapo mtalii wa asili ya Kifaransa Maria Dedio alitekwa nyara na kupoteza maisha mikononi mwa wanamgambo wa nchini Somalia.
Na wanafanya nini? Na wameanzisha mradi pale hapa Chakama wa cherehani ambao vijana wanapata ipato kwao. Na wale ambao wamevunjwa miguu ni wengine hata ni watoto wadogo kabisa. Ile hali ya huzuni. Hata heri mimi Chadi ningepigwa risasi ningekufa, kwa sababu ni huzuni kubwa, kijana mdogo anapigwa risasi.
When we received this information, we immediately dispatched officers to this area for the rescue mission, and those who were injured were immediately evacuated for safety to sub-county hospital, where they are now receiving treatment, one being critically injured.